Naam, mtazamaji, karibu sasa katika saa yetu ya pili ambapo hapo awali nilikuahidi tutazungumza katiba inayopendekezwa hususan kuhusiana na Tume Huru ya Uchaguzi. Kuzungumzia hayo nimemwalika msomi mwanasheria huyu Evod Mmanda ambaye yeye pia alikuwa mjumbe wa Bunge Maalum la Katiba. Ataweza kutujuza mengi kuhusiana na Tume Huru ya Uchaguzi, tunamaanisha nini? Evod Mmanda, karibu sana katika studio zetu asubuhi ya leo.
Nakushukuru sana.
Naam, pengine mara nyingi watu unazungumza Tume Huru ya Uchaguzi, lakini tuna Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Pengine Tume Huru ya Uchaguzi ni nini?
Dhana hapa ni kwamba chombo kinachotakiwa hapa ni tume ya uchaguzi. Sasa kwa kuwa ni tume inayosimamia jambo kubwa ambalo linapelekea kuundwa kwa serikali na watu kupata uwakilishi, mkazo kwenye uhuru wa hii tume limesisitizwa kiasi kwamba sasa limefikia mahali kwamba hata ili neno huru litamkwe kabisa ili ijulikane kwamba hii tume ni huru.
Ni huru.
Lakini uhuru wa tume hautokani na maneno, bali inatokana na mamlaka, madaraka na namna ya kutenda kazi wa ile tume. Ni namna gani wajumbe wa tume na wafanyakazi wake wanavyopatikana, mamlaka na majukumu yao, bajeti yao na jinsi wanavyotekeleza majukumu yake, ndio taswira nzima ya uhuru inavyopatikana. Lakini ni dhana ambayo imekuwa ikikolezwa katika kuweka msisitizo tume iwe huru katika kufanya kazi zake, itekeleze majukumu yake na matokeo ya kazi zake yaonekane kweli yametokana na mchakato huru wa utekelezaji wa mamlaka wa hiki chombo. Lakini kwa msingi tu ni kwamba Tume Huru ya Uchaguzi ni tume ambayo kwa mujibu wa katiba hii imeundwa na katiba na kupewa mamlaka ya kuratibu, kusimamia zoezi la kuandikisha wapiga kura, zoezi la uchaguzi, pamoja kutoa elimu kwa wapiga kura na swala zima la kura ya maoni. Ni mambo makuu haya ambayo yanasimamia na tume hii.
Mtu anajiuliza, tunayo sasa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwenye katiba inayopendekezwa utofauti wake utakuwa ni upi sasa?
Kuna tofauti kwa sababu dhana nzima ya uhuru na uwazi wa tume katika kutenda umewekwa bayana na vizuri zaidi katika katiba inayopendekezwa, kwa sababu tume tulionayo sasa hivi unakuta tume imeundwa kwa mujibu wa katiba na kuna sheria ya uchaguzi ambayo inafafanua mambo mbalimbali yanayopaswa kufanywa na tume. Na hata hii vile vile katiba inayopendekezwa imeeleza kwamba sheria itafafanua baadhi ya mambo, lakini kuna vitu hapa ambavyo vinaonyesha tofauti hapa. Cha kwanza, sifa zimewekwa bayana kwenye katiba. Kwa mfano kwa mwenyekiti, makamu au mjumbe ni lazima awe Mtanzania wa kuzaliwa na mmoja wa wazazi wake awe ni Mtanzania wa kuzaliwa. Masuala ya elimu, masuala ya uadilifu, uaminifu na mwenendo usiotiliwa mashaka, masuala ya uzoefu na ueledi katika kutenda kazi yamewekwa kwenye katiba moja kwa moja na yako wazi. Lakini hapo namna ya kumpata wajumbe wa Tume Huru ya Uchaguzi. Zamani utasikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemteua fulani kuwa mwenyekiti, fulani kuwa makamu na hao wengine kuwa makamishna wa tume. Lakini kwa katiba inayopendekezwa ni kwamba itatangazwa kwamba kuna dhamira, na nafikiri utaratibu utawekwa kwa sheria kwamba tunataka kuwa na tume huru ya uchaguzi. Watanzania watakaribishwa kuomba kuanzia uwenyekiti mpaka ujumbe wa tume. Sasa maombi yatatumwa kwenye ofisi ambayo itaelezwa na sheria. Sasa baada ya maombi kutumwa, kutakuwa na kamati ya uteuzi ambayo imeelekezwa ndani ya katiba inayopendekezwa. Kamati hii itakuwa chini ya uwenyekiti wa Jaji Mkuu wa Tanzania wa Jamhuri ya Muungano, makamu wake akiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar, Spika wa Bunge la Muungano, Spika wa Baraza la Wawakilishi, Jaji Kiongozi, mwenyekiti wa Tume ya Maadili pamoja na katibu wa mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi ambaye atakuwa katibu wa hii tume. Hawa kazi yao itakuwa ni kupitia maombi ya walioomba, kuangalia sifa na kuzichambua. Wakimaliza kuchambua, wakijiridhisha na wakapata majina ambayo yanakidhi sifa, Watatengeneza hayo majina na ripoti kwa namna ambavyo sheria na utaratibu utakuwa umeelekeza, watayapeleka kwa rais. Sasa rais ataangalia kwenye majina. Kwa mfano labda anaweza kapelekewa majina matatu ya nani anaweza anafaa kuwa mwenyekiti, makamu, makamishna wale saba, anaweza kapelekewa labda majina 20 au 21. Ndani ya majina yale rais akateua. Kwa hiyo
kwamba hawa wana sifa,
na waliomba wenyewe. Mtu asije akasema bwana, mimi niliacha kazi yangu nzuri, nimekuja kufanya hizi kazi, nimelinda tu heshima ya mamlaka ya uteuzi, nisingekuja. Hawa kwanza wameomba kwa hiari yao, na si ajabu sheria ikaweka hata utaratibu, labda wanaweza wakasailiwa ili kupata ufafanuzi wa baadhi ya vitu na hatimaye wakateuliwa.
wameomba kwa hiari yao,
Kwa hiyo zoezi la kuwapata liko wazi na ni shirikishi zaidi. La pili, huku kuna sifa zimewekwa bayana kwamba kuna vitu ambavyo kuna makatazo yamewekwa. Sasa namna ambayo ukamishna unaweza ukaisha kwamba kwa mfano labda umeshindwa kutekeleza wajibu wako, lakini kuna moja la kukiuka maadili na miiko ya uongozi. Pale itakapotokea mjumbe wa Tume Huru ya Uchaguzi amevunja maadili au miiko ya uongozi, likitakapotokea lalamiko, itaundwa tume ya uchunguzi ambayo itahusisha vile vile, itahusisha kwa mfano kutakuwa na mjumbe kutoka tume ya haki za binadamu na utawala bora, mawakili kutoka chama cha mawakili cha Tanganyika pamoja na Zanzibar, kutakuwa na jaji wa mahakama ya rufani. Kamati hii ya uchunguzi itafanya kazi yake kuchunguza tuhuma za maadili, uvunjwaji wa maadili na miiko ya uongozi ya huyu mwanatume au mwenyekiti au makamu wake. Wakikamilisha ripoti yake wataipeleka kwa rais.